Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, stylisti wa Zuchu Baila ameweza bwana kutia neno juu ya hili sakata la Zuchu kujifungua na Zuchu kukanusha kwamba hajajifungua mwenyewe, amepata hizo taarifa, ila yeye kama mzazi hana taarifa. Mwenyewe amepata hizo taarifa, lakini yeye kama mzazi hana hizo taarifa. Yani amepata taarifa, lakini yeye kama mzazi anashangaa kwamba ye, mbona mimi sina hizo taarifa? Sasa Zuchu bwana amekanusha na stylist wake bwana ametia neno hapa kwa Zuchu. Baada ya kuona Zuchu bwana akakanusha hicho kitu, stylist bwana yeye ameibuka na mapya hapa, anadai kwamba amepigiwa simu nyingi sana. Amepigiwa simu nyingi sana baada ya kuwa hizo taarifa zimetolewa na Maimartha kwamba Zuchu kajifungua. Amepigiwa simu nyingi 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 sana. Zuchu anasema nasikia nimezaa na mie mzazi sina taarifa. Haya, nikiripoti kutoka Leba, naomba mkasikilize wimbo wa Chinga, ila dada yangu wa damu Maimartha kaa I can't you. Baila akatokea hapa kwenye comment section na kusema napigiwa masimu, DM imejaa, kwani cha ajabu ni nini jamani? Si ni mke wa mtu au? Ila waja. Akanyosha mikono juu. Napigiwa masimu, DM imejaa, kwani cha ajabu ni nini jamani? Si ni mke wa mtu? Ila waja. Akaonyesha mikono juu. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akaja akasema umetuacha live mwanetu. Huyu anasema mke wa mtu umeifungisha hiyo ndoa wewe lini? Nasibu kasema Zuhura ni mke wake. Mnajua kujamlia mambo sana, hata familia ya Diamond Platnumz inawashangaa. Mke wa mtu umeifungisha hiyo ndoa lini? Anasema je, Nasibu kasema Zuhura ni mke wake. Mnajua kujamlia mambo, hata familia ya Diamond inawashangaa. Huyu hapa akaja akamjibu kwa kumwambia mbona paragrafu ndefu sana hivyo? Kwani huo waraka wa amani unamwandikia nani? Alafu mbona kama mama yako ndo alifunga ndoa na Simba, ila watesi wa Zuchu mnahangaika vibaya sana. Huyu akaja akasema ye makubwa ndo kashakuwa mke wa Simba, mtake mstake. Huyu anasema mambo kwa ushahidi. Anasema uogope toka kwa Mai TV. Kwa sababu kwamba we naye mbona uliwahi kusema tena kwenye stage mbele ya hadhira kwamba we naye mbona aliwahi kusema. Yani huyu hapa sasa anamjibu huyu aliyedai kwamba Diamond alishawahi kusema wapi kuwa Zuchu ni mke wake. Sasa huyu hapa anamwambia we naye mbona aliwahi kusema tena kwenye stage mbele ya hadhira. Inauma kuona Zuu ndo mwanamke wa kwanza Nasibu kuishi naye kihalali. Inauma sana. Huyu anasema kwamba na kujua wewe ni mchawi, kila post ya Zuchu una comment ujinga. Team baby mama pole kwa uchawi mwaya. Haram, mwana haram, mwana haramu wewe. Huyu akaja akasema wewe naye chefu, watu wamemshambulia kweli kweli. Huyu anasema kwamba usitufanye ndo tunanunua simu, kwamba usitufanye ndo tunanunua simu. Kwanza rudi Facebook. Simba mwenyewe aliposti kwenye page yake na kwenye show alisema, anasema usituchoshe kwenda huko na hasira zako. Huyu anasema basi ni mume wako kama unaona Zuchu anafaidi sana. Watu wamemshambulia kweli kweli huyu hapa kwa Baila. Huyu akaja akasema kwamba ni kakike tunasikia, huyu ni Mr Black. Huyu akaja akasema mapicha picha. Huyu anasema du Zuhura Beyonce, kwa sababu kwamba saa itakuwaje? Huyu anasema kubwa nishaandaa na beseni nije mbio hospitali na fuka nishapika supu la pweza limejaa embe kwamba limejaa embe limejaa embe dibwa dibwa, maziwa yatoke mwa mwa mwa. Huyu akaja akasema jamani, na seti moja ya Brembo ya kumalizia uzazi, au sio dadangu? Huyu anasema kabisa. Huyu anasema basi utakunywa wewe.
Huyu anasema hiyo fuka mwe umenikumbusha kwetu Mafia, mzazi lazima anywe fuka. Huyu anasema kuwa mzazi mwenyewe upo hoi, uelewi umezaa lini. Zuchu akasema niache mwanetu. Huyu anasema kwamba labda kazaa remix ila waja kwa sababu kwamba mara o umezaa mapacha ila waja hawakosi kiki. Huyu anasema ngoja mimi ni hesabu moja na moja kwamba ngoja mimi ni hesabu moja na moja tu, kwa kweli hii ngoma ni balaa. Huyu anasema sisi wenyewe tunashangaa tu hatuelewi. Huyu anasema kama vile sio mzazi vile, anasema hit remix song. Huyu anasema kwamba picha ya mwezi ya kwanza picha za mwezi kwamba okay, anasema kwamba picha za mwezi wa kwanza unatupostia sasa hivi tutakufuatilia. Huyu anasema kuwa mzazi kwamba mzazi mwenye mbili na kwamba mzazi kwenye mbili na tatu zake. Huyu anasema umeua sana kwenye huu wimbo. Huyu anasema kwamba baby, huu wimbo umeimba kwa hisia sana walai. Huyu anasema mimi kama mkunga anasema hali ya mama na mtoto ni njema kabisa. Huyu anasema hongera sana mwaya, mimba ulikuwa nayo lini mwanetu? Huyu anasema my favorite song Zuchu, umekuja kuongezea maneno mengine anasema nimtumie baby sasa. Huyu anasema comment yangu isiguswe da, ila Zuchu unajua jamani, dada yangu uhakika unaniona kweli. Huyu anasema kwamba hao ni jobless, kitu ambacho anaweza kufanya ni kukufuatilia tu Zuchu. Huyu anasema kwamba nisikilizeni mimi sasa. Mnakumbuka ile juzi Zuchu Zuhura alivyoposti na kufuta. Basi pale bwana ndio alikuwa sijui hata anasema nini. Huyu anasema kwamba ndo nasikia mtoto mzuri, ndio nasikia mtoto mzuri balaa, miguu kama ya babake Chibu. Huyu anasema jamani, hizi ni dhambi hizi. Huyu anasema tunashukuru kwa vesi nzuri kwa ambao hatuna uhakika. Huyu akaja akasema kwamba kimbieni dhambi za zinaa, dhambi zingine zote anazotenda mwanadamu hufanyika nje ya mwili wake, lakini anayezini anatenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Wakorinto 6 mstari wa 18. Huyu anasema remix ya kibabe sana. Huyu anasema tena umetuletea mchuchu wa Baby Oli kasema. Huyu anasema maskini Zuhura mwe. Huyu akaja akasema kwamba mbona mnafanya watu jamani wa fall in love tena. Huyu anasema kwamba umemaliza MB zangu Zuchu, hongera sana kwa kupata mtoto wa kike. Huyu anasema na kama kweli umejifungua huyo ni simba jike, maana si kwa paledi la leo la Simba masaa 10.